Huyu mama alikuwa akifanya betting. Hii ndege ya kuwa kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 60,000, ndiposa akanyamaza na mambo kama hayo yakamfikisha mahali ambapo amefika. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja, ukiwa na jambo uweze kusemezana na wenzako, wanaweza kusaidia kutatua jambo kama hilo.
Lakini Mama Samia ana betting. Anaendaga hata mimi namwambia, mimi siwezi beti. Mimi si betting, lakini yeye ana beti kweli. Kama ni pesa siwezi jua kwa ajili ya kuniambia kwa chochote maneno ya pesa. Hata Mama Samia akuonesako jana anaweza kufa.
Ni kama alibeti pesa na hizo pesa hazikuingiana, akatumia pesa za mzee. So tumeweza kusitishwa sana na kifo chake.
Tukaongea na yeye, lakini alikuwa tu kwa simu, alikuwa busy sana kwa simu. Tukiongea, lakini yeye tu alikuwa na scroll simu saa yote.
Tukijaribu kuulizia sana sababu zenye zimefanya ajinyonge hatujaelewa, na hivyo hata bwana yake hakukuwako, hayuko hapa saizi. Ni kama bwana alitoka alienda safari. Sasa bibi alibaki kwa duka na kijana yake. So imesemekana ya kwamba usiku tu kuanzia saa 8 hivyo kufikia asubuhi ndio amejinyonga. Hatujajua haswa shida ilikuwa nini, lakini bado tunangojea uchunguzi iendelee. Kama uko na jambo linakufinya, ambiako mwenzako. Usijifinye na maneno mpaka ikufikishe mahali pa kujinyonga. Kwa sababu hata sisi tunajua kwamba kila mtu anakimbilia uhai. Sasa ukifika kujiharibia uhai inakuwa ni mambo ingine yenye hata kila mtu anapaki anakosa kuelewa.